Salam. Au nukta ya tatu pia, maana nyingine ya njozi ya mtu atakayemuona Mtume Adam alayhi salam usingizini mwake, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba atapata misukosuko itakayotokana au itokanayo na maneno ya watu ambao ni wabaya wake. Kisha baada ya muda wa misukosuko hiyo, faraja itamfika na neema kubwa itamfika kwa uweza wake subhanahu wa subhana. Ama sehemu ya nne ya kumuota Mtume Adam alayhi salam katika njozi zetu, tunasema mtu atakayeota usingizini kuwa kamuona Mtume Adam alayhi salam, lakini akamuota kuwa kaharibika uso wake, yani huyu Mtume Adam kaharibika uso wake.